Kuna mtego katika kosa la mtu mbaya. Unaponena neno kuna mtego. Katika ulimwengu wa roho unachonena imetegwa, sababu uliuza mwenyewe maono yako. Utafanya chochote iwe siri yako, na wale ambao unawajua kabisa watoi siri nje. Nimeshakwambia hivi, kunieleza mambo yako nitakuombea, na inaishia hapa, sikusemi. Lengo la maombi yangu ni kukusimamisha katika ulimwengu na kukupush katika ulimwengu wa roho. Yaani usiwaambie ndugu zako, sababu ni maadui. Vita vipo kwenye wivu. Wivu, kwa nini yeye? Kwani isiwe sisi? Hasa ukiwa umeokoka, ushaokoka, wewe ni adui wao, sababu hawakupata tena kwenye mambo ya kijingajinga. Na ukiomba unaharibu vitu vyao. Unasema Baba, katika jina la Yesu, leo yoyote anayetumia nyota yangu na mwashia moto na achie nyota 100%. Umeharibu vitu vya watu. Na ukishaharibu vitu vya watu, wewe ni adui. Wewe ni adui. Na ukishakuwa adui, unaonewa wivu, uruhusiwi kufanikiwa. Sio kila mtu ana pesa anamtumia Mungu aliye hai. Sababu mtu yote ambaye ana kitu kuna nguvu inayempush. Narudia tena. Ukiona mtu mwenye pesa na ana Yesu, kuna nguvu iliyompa ile pesa. Wewe makini naye. Kama mtu ana Yesu kweli na ana mtu anayempush, kuna nguvu inayompeleka mahali inakotakiwa. Na ndio maana sikiliza, ukiwa kwenye madhabahu, tii madhabahu, na mimi nitakupush uende pale inakotakiwa. Sababu nitakusukuma katika ulimwengu wa roho, nitaachilia nguvu juu, utaenda. Hebu sema nitaenda, nitaenda mpaka nitafika. Sema amen. Mmoja akaambiwa, sisi tunataka usiende kwenye madhabahu. Ukienda kwenye madhabahu tunaharibikiwa. Tuko tayari tukulipe hela yote unayotaka, lakini usiende kwenye ile madhabahu yule mtu. Anasemaga mimi ni mtu. Huyo mtu ni mbaya. Sasa akauliza ubaya wake nini? Hapana, hatumtaki tu. Kumbe vitu vyao vinaharibika. Nikamwambia yule aliyeambiwa hivyo, nikamwambia njoo mwanangu, tuendelee kupambana mpaka waseme tui. Tupambane mpaka waseme ndio, Yesu tunaye hakika. Lazima Mungu wetu atawale. Maana hata kipindi cha Elia walisema tujue leo, na ijulikane leo Mungu anayetawala hapa ni wa namna gani? Ni miungu yao au Mungu anayeishi milele? Sema amen. Nataka Mungu wako ajibu kwa moto. Sema amen. Sema kuanzia leo miungu yao yote iko chini ya miguu yangu. Usiongee ongee ovyo kwa jina la Yesu. Usiwaambie mambo yako, washtukie tu. Hata kama Mungu amekupa namna ya kutoka nyumbani, usiwaambie natoka, watakuzuia. Kuna ndugu yangu amenikasirikia mpaka leo. Mimi na miaka 10 nilipotoka nyumbani sasa. Huu ni mwaka wangu wa 10. Mwaka wangu wa 10, lakini sijawahi kupata hasara. Mwezi wa 8 natimiza miaka 10. Huwa nahesabu siku nilitoka. Nimetoka tarehe 19 mwezi wa nani? Mwezi wa 8. Ile kumbukumbu iko kwenye kichwa siku ya kutoka. Rasmi nyumbani. Sasa kuna ndugu mmoja sijamwaga na tulikuwa hivi. Akaniambia, umenidharau sana. Kwani hujaniaga? Nikamwambia hapana, ungenizuia. Na Mungu ameniambia toka. Mpaka leo hatuelewani. Ndugu zangu wa damu nimewaita siku natoka siku ile ile, nikawapa chakula nikamwambia bye, tuko pamoja. Haya sasa hapa nyumbani nakuja kusalimia tu. Sasa naenda kwangu. Alikuwa hakuna anayejua anajenga saa ngapi, nafanya nini, hakuna. Ilikuwa kimya. Siri yetu ya jeshi na mke wangu. Siri ya jeshi, tuna meza jeo letu. Kung, hakuna kusema. Mmoja akamwambia mwenzake akamwambia, nyie mnamua mtu mnamweka pale kabisa. Nikamwambia kabisa. Sema amina. Haleluya. Kaka yangu mmoja akaniambia, wewe umewatoa watu nyumbani lakini hujajenga, useme uongo. Wewe huwezi kujenga bwana. Kujenga na karaka kazi gani? Nyumba sio mchezo bwana. Huwezi kujenga. Hujajenga, sema umepangisha. Nikamwambia ni kwangu, niko kwangu mzee. Bro, niko kwangu. Akaniambia wewe useme uongo, unasema uongo mchana kweupe. Umeenda kupangisha. Nikamwambia sijapangisha, niko kwangu. Alikasirikia mpaka ameenda kaburini. Vita vipo kwenye muda. Amesema muda. Sema na leo nakutabiria kwa jina la Yesu, upokee kibali mpaka kushangae, mpaka sema haiwezekani, lakini imewezekana. Isiwezekana kwa wanadamu, kwa Bwana inawezekana. Sema amen. Sema kuanzia leo walionikanyagia ni zamu yao. Sema, mbona useme ni zamu yao?
Sema ni zamu yao. Nakataa kuongea beche beche. Wacha beche beche hiyo. Kama kinywa inakuwasha, kula pilipili. Mama wangu na pilipili nzuri sana. Pilipili sio manga sio nini. Hiyo pilipili ukila hiyo, hii itakuwasha vizuri. Kama nataka siku moja kuja kwangu, pilipili inameleta hivi kwangu. Pilipili nzuri hiyo, ukila hiyo kidogodogo inaisha. Sema amen. Hey. Kama inakuwasha mno, kula pilipili. Ni afya vile vile pilipili kwa sababu inasaidia damu kutembea vizuri. Sema amina jamani. Unaona kulaga pilipili. Ngine wali pilipili utaki. Sitaki ni chungu. Hiyo ni nzuri hiyo kutengeneza akili. Wewe na nisi na kuongea ongea kwa picha. Hakuna hiyo. Na kuna poza. Nakula wewe. Utaongea sasa bete bete. Sema hamna hiyo bete bete. Hey! Acha kuongea ongea ovyo mambo yako. Hakuna anayependa usogee. Watu wanapenda uaibike. Hilo kusema na Yesu wako. Asema no lokole hilo. Lokole hamna kitu lokole. Wasema tu lokole vibaya. Lakini mwisho wa kusema vibaya mwaka huu kwa jina la Yesu utajenga nyumba nzuri, utaendesha gari nzuri, utaenda viwango vingine, maisha yako yatasanua. Kama una nyumba moja, pokea pili. Una nyumba ya pili, pokea tatu. Una nyumba ya tatu, pokea nne, pokea tano, mpaka unakuwa wewe ni bingwa wa manyumba katika jina la Yesu. Oh, na upokee magari yako hapa lifti.
Amen.
Sema amen. Sema yote inawezekana napoamini.
Napoamini.
Wangapi naamini?
Amen.
Haleluya. Hatima yako unaibeba ni cha zamani.
Amen.
Wewe sio mtu wa kawaida. Kinacholeta shida ni wewe unajiona. Aonavyo nafsini wake ndivyo. Sikilize, maisha yako usijirahisishe. Mtu mwenye hatima usijirahisishe hata siku moja. Na mtu mwenye hatima nakwambia hivi, hata kama hujaoa unataka hujaolewa, usikimbilie kuolewa kama una ndoto. Usikimbilie kuolewa kama una ndoto. Kama una ndoto usikimbilie kuoa. Unasema nakuchelewesha muda wako. Hapana, kuna siri katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaingia sehemu ambayo sio, hatima yako ikaishia hewani. Vijana wengi wanajikuta, wamiliki wengi wamejikuta ndoto zao wamefukia kwenye ndoa. Unaweza ukaolewa na mtu ambaye sio, akakutesa mpaka ukawa na uchungu, alafu ukajikuta ndoto yako imeishia kwenye uchungu. Ukajikuta kijana umekimbilia kuoa, ukawa Yezebel, akakutesa ni. Kwa ukajikuta unawakimbia wanawake. Au unao ukajikuta unawakimbia wanaume, wanaume wote ni mashetani wote, mashetani mapepo kabisa, unawakimbia. Kumbe shida imekuja zile hizo, umeingia sehemu ambayo si hatima yako. Tulia, manake ukishakuwa na hatima, uwe na tahadhari. Sababu kuolewa, sikiliza, ni utaratibu wa kimungu sawa, lakini sio sheria. Ni utaratibu wa kimungu, lakini sio nini? Sheria. Lakini ni utaratibu wa nini? Wa kimungu, lakini sio sheria. Sheria ni ndoto yako kutimia. Pasipo maono watu waacha kujizuia, bali ana heri aishikae sheria. Manake nimeshika agano langu na Mungu wangu, kwa maono yangu inatimia kwa sababu nimeshika sheria. Narudia tena, kuolewa si sheria. Kuolewa ni utaratibu wa kimungu, si sheria. Kwa kutokuolewa sahau, haujatenda dhambi na hujalaaniwa, ni muda wako haujafika. Kuna mmoja amekaa sawa, lakini akakaa mpaka miaka 35, sikuambia hivyo, akaja akaolewa na mtu wa hatima yake. Maana alioa, maana huyo mwanaume alioa mwanamke mwingine ambaye si wa kwake. Yule mwanamke akafa. Unajua, nisikilize, huwa mtu mwenye hatima lazima apambane. Kama kuna mtu ameingia kwenye maisha yako, lazima upambane naye mpaka aondoke. Herode alikufa na Yesu akarudishwa. Sikiliza. Kama yuko Herode wako amekaa mahali anazuia ndoto zako zitimie, piga mtu mpaka aondoke. Mbona usemi amini hapo, utaki hapo eh? Sikiliza. Kama kuna mtu ameingilia ndoto zako na maisha haikuwa ya kwake, tandika mtu mpaka aondoke. Kama akimbia mwenyewe sawa, kama asipoondoka lama chini. Niingia kwenye nyumba yangu salama, sema amina. Haleluya.
Alipoondoka Herode yake, akajikuta yule mwanaume anaongozwa kwake. Akamwambia Mungu ameniambia, akasema siku nyingi Mungu amesema na mimi. Asante Yesu, mume wangu ameoa, anaishi maisha, ana watoto wawili, anaishi maisha ya ushindi. Sema amina. Kwani umeletwa uzae watoto 10, 15? Unaweza ukazaa watoto asikusaidia hata mmoja. Unazaa mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, hakuna hata mmoja anayekusaidia. Ukazaa mmoja akaleta connection nyumbani. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Haleluya. Hujaletwa ujaze dunia mwenyewe. Tuko wengi tulipo hii. Meletwa nijaze ulimwengu hata nizage tu. Zamani ndio ile, sio sasa. Zamani kila mtu anazaa, lazima kila mtoto ana bahati yake, ni sawa, sikatai. Lakini leo una nyumba ya kupanga mjini, unazaa watoto watano. Hebu niambie watoto utapeleka wapi? Si mzigo. Sema nakataa hiyo roho. Unazaa tu mtu. Kuna binti mmoja na miaka 32. Ana watoto 12, 12. Alafu anamwambia mkuu wa mkoa, mimi sijui kutoa, mimi najua kuzaga tu. Unazaa na nani? Na kila mwanaume jamani. Hiyo ndio maisha sasa. Naomba nisaidie jamani. Mimi najua tu kuzaa tu. Mmoja tunaona kuzaa. Wewe unaletwa kuzaa tu. Yule mwanao kuzaa. Wewe hiyo ndio mwanao kuzaa tu na kila mwanaume. Hujui gharama kuzaa na kila mwanaume wewe. Unajua gharama hiyo? Wewe unaleta kila sampuli nyumbani kwako, madhabahu zote, mandinga zote hizo inakuandama, yote hiyo jamani, yote hiyo inaandama watoto, utafanyia wapi? Sababu hizo madhabahu za wale wanaume wote na kufuatilia. Sababu kizaa mtoto kama ni wangapi? Sikiliza, yule mtoto ni wa kwanza kwenye ile madhabahu, mzaliwa wa kwanza anakuja, mandinga anakuja, tumekuja bwana. Alafu unakuzuia. Maana vita vyako haviishi maisha yako yote. Umezaa na kila madhabahu. Nini? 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 Mandinga unamdinga 3000, maana yake mizimu inayokufuatilia si ya kawaida. Vita vyako sio vya kawaida. Sema nakataa roho. Hujaletwa kuzaa tu, umeletwa kwa ajili ya kutimiza ndoto zako. Si kuzaa tija, hapana. Ndoto zako ndio msingi. Ikishatimia ndoto zako, Mungu akupa sasa watoto ndani ya ndoto, wale watoto ni wabarikiwa. Narudia tena. Ukitimiza ndoto zako, Mungu akupa watoto ndani ya ndoto, wale watoto ni wabarikiwa. Lakini ukipewa watoto nje ya ndoto, watoto wataishi maisha ya hoi, shida tupu. Yaani wewe ni wa shida, watoto ni wa shida, wataishi maisha ya shida hoi mpaka utaona dunia ni uchungu. Kumbe umekimbilia ndoto ambayo sio kwako. Usikimbilie kuolewa mwanangu anakuoa. Usikimbilie. Tulia, ndoto yako atakuja. Na akija ndoto yako utaingia mahali salama. Ah, nimechelewa. Umri sio kwako, ni wa Mungu. Tulia mbele za Bwana. Ngoja Mungu afanye kitu. Usikimbilie kimbilie ovyo. Au unataka kwenda Bolosari kama Arusha zamani? Bolosari. Bolosat anatoka Bolosat. Unazaa Bolosat maana yake vitu ambavyo havina thamani. Sema nakataa roho katika jina la Yesu. Usikimbilie. Ndoto yako itaishia humo. Na itaishia humo. Maana yake utazaa watoto ambao hawana thamani. Zamani kuna wanawake wanaitwa ngaviani, kujipendekeza. Kuna ngaviani na mwanamke ambaye ni wa haki. Ngaviani lazima ajipendekeze pale, ajipendekeze ngaviani, mame nipendwe, ngaviani huyo. Yaani ngaviani sio mchezo ngaviani. Utajikuta unakaa na ngaviani unateseka maisha yako yote. Sema nakataa hiyo roho. Sema Mungu nisaidie. Usikimbilie, tulia mbele za Bwana. Mungu atafanya muujiza siku moja. Utajikuta baraka zinakuja automatically. Ting ting ting. Unasema, Mungu asante kwa sababu nimevumilia. Kuvumilia kwangu kumbe haikuwa shida. Asante kwa sababu nimeingia sehemu ambayo ni sahihi. Mimi ningekimbilia kuoa, ningekuwa na mtu ambaye sio ndoto yangu. Mimi kuna mali nimelipa mali kabisa nikamaliza kila kitu. Ilikuwa ni wakati wanakuja sasa na anaokoka. Nimeshalipia mali kila kitu. Alafu nawatangazia wale watu Mungu amesema huyu binti sio wa kwangu. Wazee wamekuja wakanilaani. Wakaniambia tunakupa huyu binti wewe mpeleke tu. Nikamwambia Mungu amesema si mke wangu. Wakaniambia hivi, ilikuwaje ulikuwa unakuja? Nikamwambia ni kipindi cha ujinga. Ilikuwa sijui Bwana. Mungu ameniambia nimeingia kwenye shimo. Wazee akaniambia wewe ufanikiwe maisha yako yote. Nikamwambia nafanikiwa tena sana tu. Yesu wazee tunakalia uchi marungu. Nikamwambia kalini hata mara tatu. Malaika neno akaitwa. Wakanilaani, wakanitamkia maguni. Nikamwambia maneno yenu hayatakuwa hatasimama. Mimi nasimama katika mpango wa Mungu. Aliyelipa mahari ni mimi. Ningedai mimi mahari yangu. Sidai hata yeye. Binti akasema nakunywa sumu. Nikamwambia kifo si cha kwako. Kama ni la kwako binti, nenda kanywa sana. Naletea shida kwenye sumu. Umeshika kwenye simu mimi. Nenda katika barabara nipigwe. Nikamwambia madhara ni ya kwako. Siingie kwenye shimo nikiona. Sema amina.
Mungu akaja akanipa mke sasa mwenyewe. Jamaa leo na enjoy. Sema amina. Huduma nilionayo ni kubwa. Maana Mungu ameniambia hatima ulionayo ni kubwa. Ukimpata mtu atakayevuruga utavurugwa kweli. Na ukuta mtu anayevurugwa na mwanamke, hakuna sehemu ngumu kama kwenye ndoa. Kuta ndoa imevurugwa, ibilisi amevuruga kwenye ndoa, hatima yako ni ngumu kutimia. Sababu hakuna kitu kigumu kama mtu unaishi naye ndani. Sababu unaishi naye, huyu mtu ni adui, unaishi naye ndani. Hebu niambie atakupinga kiasi gani? Maisha yako yote utapingwa mpaka unakoma. Haina shukuru Mungu, nilimpinga Mungu wakati huo sababu nilikuwa kuna kimo nataka, lakini baadaye Mungu akaniambia huyu ndio mke wa hatima yako. Na utafika naye mbali. Ni kweli. Mke wangu ananitia moyo sana. Siye kujutia kumuoa. Mpaka leo na furaha naye. Pigia Yesu makofi kwa ajili. Haleluya. Nimevumilia. Nimechekwa sana, nimesemwa sawa, lakini ningang'ang'ania mpaka nikashinda. Na wewe ng'ang'ania mpaka ushinde mwanangu. Acha kung'ang'ania, sema nataka nione kama kina fulani. Yeye ndiye ameolewa, wewe bado wakati wako, acha ushamba wewe. Hujazaliwa na fulani, hata kama mko sawa, niko na kina fulani na nika fulani, anatoka sawa. Wacha wewe na 10, wewe kangana na Mungu aliye hai. Maana watoto wampeleke sokoni au wapeleke sokoni alafu akawachinja au akapata hela na watoto. Hapana, ng'ang'ania Bwana. Sema amina. Mke wangu na amevumilia sana. Rafiki zake wengi sasa hivi wana wajukuu karibia 4 5. Rafiki zake ambao alisoma nao, lakini naye akavumilia. Kama alikuwa anangoja mimi. Na alikuwa aolewe kabisa, ikaletwa vitu kabisa aolewe, ikashindikana. Yule mwana akaja akalani akapiga uwi, lakini ikashindikana. Kumbe alikuwa anasubiriwa mimi. Sema amina. Sema nakataa roho ya kukamatwa. Wewe ukisema unalaaniwa na wazee, kweli tu nisilaaniwe. Laana sio sababu ipigi mtu. Hata ikulaani asubuhi mpaka jioni, hiyo laana ikupigi, maana ina sababu. Laana ambayo ina sababu haikugusi ng'o wala na watoto wako. Sema amina. Haleluya. Sema nakataa roho ya kukamatwa, kamatwa ufahamu. Unakimbilia wapi maono yako? Ukatengeneza maono yako eti kwa ajili ya kusema rika langu. Unapeleka marika wewe. Mungu yuko kwenye marika. Yupo kwenye sehemu ya connection yake na yeye. Ukoje na yeye? Usimwangalie yule aliyeoma, ni nafasi yake. Nafasi yako bado. Wacha kelele wewe. Wacha kelele. Linda maono yako. Sababu kinachotafutwa ni maono yako iwawe. Isha uwawe unabaki empty. Wewe unabaki una kitu. Kama una maono, kama umeolewa, wewe ni mwanamke peleka tu kuzaa. Wewe unaenda kule, unaenda kuwa zoba zoba fulani. Au unakwenda kuziku riro, riro. Unakuta mwanamke amezalishwa, mwingine yuko mgongoni, mwingine yuko tumboni. Wamepelekwa kuzaa wewe. Yaani unabandikwa asubuhi mpaka jioni. Anasema ndio maisha, sio maisha hiyo. Sema nakata hiyo roho. Tengeneza mfumo wako. Sema Mungu nipe maono yangu. Kama umezaa watoto wengi sikulaumu, maana yake hujui, ulikuwa hujui. Lakini kama hujazaa usikimbilie wengi. Hakuna mashindano, mtu unaishi naye, nani unaishi naye? Umetuma kuzaa, kuna mtu amekupa oda. Kuna mtu anakulipa hela. Wana watoto kasa kuja ni sana haraka, maana umri unakwenda, umri ni wa kwako. Ni wa Mungu umri, wacha kelele wewe. Tengeneza mfumo kwanza wale ambao umewaleta. Sio kaza watu baadaye akawa chakula mtaani. Ni aibu. Na ndio maana nani Daudi amesema tangu nilikuwa kijana hasa ni mzee sijaona mwenye haki akiomba wala watoto wake wakaomba chakula. Sijaona mwenye haki ameachwa wala watoto wake wakaomba chakula. Sitaki leo watoto wangu waje kusema kama watoto Lengijabe. Lengijabe unasema nimekuja mtoto wa Lengijabe jamani. Lengijabe na muandeti muyandeti muyandeti. Nimekuja jamani naomba chakula muyandeti. Wanasema kwenye mageti ya watu muyandeti muyandeti Lengijabe. Akata hiyo roho. Wale watu wa Lengijabe kazi yao wazee ni kulala tu kwenye tumbo, alafu baadaye akatafuta chakula. Lakini anazaa usiku na mchana. Hana haja na wale watoto. Kwa hiyo vitoto vinakuja kwamba badala kwenda shuleni. Unasikia mwandeti Lengijabe. Samahani waliotoka huko. Hai kuna waliokuja kule Usa siku moja. Akaja nikamwambia nimetoka Mwandeti mpaka huko Usa, akasema nimetoka Mwandeti. Mfahamu Mwandeti? Kule juu. Na kule juu Mwandeti kuna sehemu ya, yani kuna mashamba kabisa ambao mboga zinakubali. Na kuambia vitu vinakubali ambao unaweza ukaona, lakini akili hamna. Vitoto badala kwenda shuleni vinatuma kaomba chakula. Mama mmoja siku moja akaja amejipaka vizuri, amekaa vizuri, akaja akasema naomba chakula. Nikamwambia una nguvu wewe na unaomba chakula. Nikamwambia upewe leo. Nenda kafanye kazi. Nenda kafanye kazi, tafuta kibarua, fanya kazi, kaa vizuri. Hapo ndio maisha yako yataenda. Usikubali maisha ya kuombaomba. Maisha ya kuombaomba unadhalisha hatima yako wewe. Usikubali maisha ya kuomba. Maisha ya kuombaomba ni maisha ya laana. Fanya hivi kabisa, fanya hivi na usikasirikia mpaka kesho. Maisha ya kuombaomba ni maisha ya laana. Sema nakanyagia.
Umetoka kuombaomba wewe duniani wewe. Hatima yako ni kuombaomba. Hatima yako ni kuombaomba kwenye mageti ya watu. Gonga jamani, nisaidie jamani. Na wewe sio kiwete, una mikono, una akili kweli. Nikamfukuza yule mama kabisa, nikamwambia upewe. Nikamwambia mama, usimpe hata chakula kula. Mama, nikamwambia peleka ujinga wako huko. Wewe ni msafi, una mkono, una nguvu na kabisa ana kitambi na ana malango. Nikamwambia wewe unaleta kielele wewe. Nenda kafanya kazi wewe mshenzi kabisa. Kwanza wewe unataka kunania wame za watu wewe. Najiuza wewe. Nikamfukuza. Hawajarudi tena kwangu. Sema nakataa Muyandeti. Hey, nimeenda Mwandeti kuhubiri kule ni kuzuri. Ardhi ni nzuri kabisa na mboga nyingi mnafu inatoka kule huwa. Muyandeti mnafu mzuri inatoka Mwandeti. Na mahindi mazuri yatoka huko, lakini watu watumie akili, wanataka kuwasumbua wengine. Sema nakataa roho katika jina la Yesu. Kama una mikono, una akili, uombe kazi gani? Sema nahitaji hatima yangu. Sema nakataa kuwa mzigo kwa watu. Kuna watu ukiwapigia simu, nasema huyu anaanza kuomba. Unapiga mwingine, unasema leo sipokezi. Mtu anaangalia hivi kabisa. Huyu anapiga, anataka kuomba. Mshenzi mmoja atakula achua leo. Mshenzi anataka kuomba huyu. Siku ya kwanza, siku ya pili. Alafu anakuambia, alikuwa sijaona, alikuwa busy sana. Kumbe hakuwa busy. Anasema leo mshenzi anataka kuomba. Aibu ya kwanza katika maisha ya mwanadamu aliyeokoka ni kuomba. Aibu namba mbili, kuomba na kunyimwa. Uko kwenye aibu mbili. Aibu mbili. Sema aibu kuomba, aibu kunyimwa. Unaomba na kunyimwa, aibu mbili unatembea nayo. Niingia kitu. Sema hatima yangu sio kuombaomba na sio kuwalemea watu. Ni mtu wa kuvusha. Ni mtu wa kuvusha watu. Laiti kama kanisa tungeamka, sisi watu wa kawaida. Unaweza kufanya kitu kidogo lakini dunia ikashangaa. Sababu wewe ni mbarikiwa. Sikiliza, saa mapito yako vumilia. Saa mapito yako vumilia. Sababu kila mtu ana mapito yako. Vumilia, kunywa uji wa chumvi na tengeneza mfumo. Tengeneza ugali wako, saa nyingine unakula saa nyingine na chumvi na nyanya. Kula kula, kuna kitu unatengeneza. Usiende kuomba kwa jamani naomba leo nijembega fulani. Ya kwake hiyo. Tengeneza mfumo wako. Sikiliza. Saa ukitokeza, sababu dhahabu lazima ipite kwenye moto. Isipopita kwenye moto haiwezi kung'aa. Saa dhahabu inapita kwenye moto, saa inadharauliwa. Lakini saa iking'aa, saa iking'aa, saa iking'aa, dunia nzima itajua hii ni dhahabu. Hii ni dhahabu imeng'aa, kila mtu anatamani ni dhahabu. Sema amen. Sema nakataa kudharauliwa na kujidharau. Mleta kuomba wewe kwa mizigo kwa watu na una nguvu na una mikono kweli, aibu. Na unasema tu nimeokoka na mpenda Yesu, unamzalisha Yesu wewe. Na Mungu amekuweka mjini, pambana mpaka kieleweke. Ambia Bwana, nitengeneze mfumo wangu, mimi ni fulani, nataka niwe na ardhi, nataka moja, nataka mbili, nataka niende viwango vingine. Huu ni mwaka wangu, nataka nivuke pale. Bwana, mkono wako nisaidie, univushe. Wana kuloga wewe unanena rika la baba baba Mungu li hai yesekiri baba baba nderebeko, wewe ni baba, wewe ni Mungu wangu, nisaidie, naomba unione, niinue hapa, nitoe hapa nilipofungiwa, niende viwango vingine. Haijalishi wamenipiga muda mrefu, wamenizima, sikuzimika, oh, wameniangusha, lakini Bwana umeniinua tena, maana nimepata matumaini, najua utanivusha hapa, hata kama amenidharau miaka mingapi, haijalishi Bwana, mkono wako umenishika tena, umenivusha hapa. Najua Bwana uniache, maana wewe ni Mungu uliyesema hodari, na mkono wako hata sasa bado ni mrefu, utanivusha, utanipeleka pale. Haleluya! Yuko mtu anapata kitu leo, sema nakataa kujidharau. Au unavyo nafsi yake ndivyo. Ukijiona mpanzi utakuwa mpanzi. Ukijiona wewe ni mtu muhimu utakuwa muhimu. Kinacholeta shida nafsi yako unaona nini? Ushanyang'anywa hatima yako, unakuwa na nafsi ambayo inaona aibu aibu. Hata ukifanya kazi unaona aibu aibu. Na kijana mmoja alikuwa na tabia kwa mwamba, nikamwambia pale soko kuna mizigo pale Kilombero, nenda pale. Ukibeba mizigo mitatu minne, mingiza hela. Mingiza hela. Wewe unakaa mtanashati, eti unatembea tu, alafu unaombaomba kweli, kweli kijana mkubwa, kijana kabisa, kijana kabisa mwenye nguvu, kijana barubaru. Mimi nakumbuka kipindi nimeokoka, nilikuwa napambana, nalima bustani ya mboga na nani na karoti. Unafahamu karoti, unajiburuta chini, najiburuta chini, alafu nang'olea, nang'olea. Sasa mmoja akanikuta akasema, naona nalima, nikamwambia napambana. Napambana. Sitaki niombe ombe. Najiburuta saa hii. Mbona ulikuwa unafanya biashara kubwa, ulokole ni mbaya jamani? Nikamwambia natengeneza mfumo. Saa hii utanicheka, haiko siku mtaniona niking'aa. Sema amen.
Waliokuwa wananicheka nikijiburuta chini eti na lima karoti jiburuta chini, leo wao wanaburuta mpaka kesho. Na mimi naendesha magari leo natembea katika level ya juu. Sikutaka niombe ombe. Sikutaka niombe. Nilipambana mahali fursa ipo napambana. Mahali fursa ipo napiga pale. Sababu sitaki niseme nipige simu jamani naomba leo. Yeah, sitaki hiyo. Ni katika maisha yangu na nafikiri nimekaa nawe muda mrefu, hujawahi kusikia na kupigia simu na kuomba kitu. Yupo mtu hapa? Yuko mtu kama yuko nyosha mkono ule juu. Yuko mtu? Labda wewe uguse mwenyewe useme baba leo natamani nipeleke, leta hapo unabarikiwa. Aseme nimekuomba. Nikishaingia kwenye kuomba natengeneza mfumo wa omba omba. Na mimi sitaki kanisa langu leo omba omba. Na mimi nakutengeneza ujitegemee kwa gharama yote. Hata kama umekudharau, wewe usiogope. Kuna kipindi cha kutengeneza mfumo wako. Wewe ng'ang'ania tu mfumo wako. Ukishashika hatima yako, mradi umeshika mwendo, utatembea. Hata kama wanasema utembee. Wamefungwa na kulabu, utatembea. Kuna siku itakatika, utatembea. Wamefungwa na kamba ya mauti, utakata kamba, utatembea. Hata kama umefungwa na nani, utatembea tu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema nakataa kujidharau. Mimi ni mtu wa juu. Mimi ni mtu wa juu. Viwango vyangu vya juu 100%. Kwa mtu anapata kitu? Uwe tahadhari na Herode yako. Herode yako ni nani? Nani Herode yako anayekutesa? Umeshamjua Herode yako nani? Nani huyo aliyeshikilia hatima yako? Nani huyo ambaye saa ingine unamwogopa? Huyo ni Herode wako. Herode wako lazima afe ili utoke hapo. Isaya alilalamika mbele za Bwana. Alikuwa analalamika sana Isaya. Lakini baadaye alipoomba, Uzia alipokufa alimwona Bwana. Lazima Herode aondoke. Lazima Herode yako aondoke. La sivyo uvuke hapo ulipo. Lazima ushiriki Herode mpaka aondoke. Hata kuondoka akimbie nchi ya mbali. Hata kuondoka akimbie nchi ya mbali. Lakini kama hataki kukimbia afe, lazima afe ili uchanue katika jina la Yesu. Huwezi kuchanua kama Herode yupo. Nyota yako haiwezi kufanya kazi. Na mimi nakutabiria leo, yoyote ambaye ameshikilia maisha yako, yoyote aliyekamata maono yako, aachie. Asipoachia anakufa. Maana mkono wa Bwana imenena hayo na kinywa cha Bwana imenena hayo. Pigia Yesu makofi kama unaamini nguvu ya Mungu. Haleluya. Kuna mtu anapata kitu leo? Utaenda viwango vingine, unaniahidi. Funika macho yako. Asante Roho Mtakatifu. Yeyote aliyenisikiliza leo kwa makini, kama Herode yake amekaa, e Bwana, kwenye mlango wao, na tayari ana ulango, e Bwana, na walali wa kumpiga na kumfisha, nafsi zao, roho zao, fahamu zao, naomba ukazijenga na kuzibarisha, na katika majaribu na mazito ambayo imeachiliwa juu yao, na yote Mungu aliyesikia leo, naomba giza lisimkamate, naomba giza lisimhifadhi, bali nguvu zako ziwe pamoja naye milele. Namwachia tayaki sasa, tayaki wake popote anapoenda, tayaki wake katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu uwe dhahiri kwao kwa ajili ya kushinda vita vyote. Amen. Amen. Tunaona mwaka utafanyaje, lakini mkono wa Mungu ulioko juu yangu unakuvusha leo, unakutoa kwenye gereza, unavuka ng'ambo ya pili kwa robo shama. Yes, ndio. Sema ee Mungu Baba, nakuja mbele zako, nasema asante kwa sababu ya upendo wako. Umesema nami leo e Bwana juu ya hatima yangu. Yamkini hatima yangu nimepeana mwenyewe pale maadui zangu waliponipeleleza, nikajikuta e Bwana nawaeleza maono yangu, wakanifunga kisheria, wakanikamata kisheria. Baada ya kuongea maono yangu mbele yao, wakanitangulia e Bwana, nikajikuta napita mapito ambayo si ya kwangu. Kumbe e Bwana, maono ni mbegu uliyoiweka ndani yangu ili nisaidie duniani niweze kuvuka ng'ambo ya pili. Kuanzia leo, madhabahu yoyote, madhabahu yoyote iliyonikamata, madhabahu yoyote iliyonihifadhi, naomba e Bwana hiyo madhabahu leo iniachie kwa jina la Yesu. Kama madhabahu iliyonikamata ina uhalali kisheria na walioitumia hiyo madhabahu wana nguvu ya sadaka, naomba damu ya Yesu inisaidie leo kufuta hati zote za mashitaka kutoka kwenye gereza hilo kwa damu mwana-kondoo,